Wawache kupotea. The only person ambaye amebaki kuambia Luoland ukweli ni James Orengo. Only James Orengo. Na kama Waluo mtapuuza James Orengo, mtashika maneno ya mtumishi wa Mungu aliyonena siku moja. Msikize mtu anaitwa James Orengo. James Orengo amekuwa kama sauti ya Mungu kwa Wajaluo. Wafunguke macho na wasikie mtu anaitwa James Orengo. James Orengo ni sauti ya Mungu kwa Wajaluo. Sikizeni James Orengo. Mahali atakapowaongoza, nendeni mahali pale. James Orengo amekaa kwenye upi
Popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Bila shaka hii ni Jalang'o TV. Leo tunaye mchungaji. Tumeona juzi mchungaji una trend sana. Tuliona ndege wamevamia State House. Ukapeana mawaidha yako na pia mambo mengi yanaendelea. Wengine wanalinda ground, wengine wanalinda mwananchi. Tunataka tusikie tu maoni yako kwa siasa ambayo inaendelea hivi sasa. Tujue ikoje. Mimi naitwa Eddie Max, hii ni Jalang'o TV.
Yes. Yes, asante sana Jalang'o TV. Mimi naitwa Bishop Israel Yohana. Karibu sana katika huu mjadala wa leo. Karibu sana. Asante.
Labda kwanza kabla tuanze, wale wanakutizama kwa mara ya kwanza, wasalimie tu, waambie wewe ni nani, unafanya nini?
Yes, Mimi naitwa Askofu Israel Yohana. Mimi ni mshauri wa mambo yote ya kiroho na pia mambo ya maisha ambayo tunaishi sasa, kwa sababu I mean life is spiritual. Lakini sana sana mimi ni mshauri sana wa mambo katika njia ya kiroho zaidi. Asante sana kwa wewe ambao unatutazama mara ya kwanza. Na labda unifuatilie, nimekuwa katika channel ambazo nimekuwa nikipeana mashauri. Nafikiri ukisearch tu jina Bishop Israel Yohana, nafikiri itakuletea kila mahali ambapo napoongea. Yes.
Mchungaji, watu wanalinda ground, wengine wanalinda mwananchi, sijui unalinda nini kama mchungaji?
Sasa mimi nimelinda roho za watu. Hao wanalinda ground na wengine wanalinda mwananchi. So linda mwananchi ya ligi ni nani? Ni ya nani? Ya Oburu. Linda mwananchi.
Linda mwananchi ni ya Sifuna.
Ya Sifuna. Na linda ground. Linda ground, kuna kitu ambacho mimi sasa nitaambia watu hapa, na mimi nazungumza kama apostle. Na navalia kiti sasa cha apostle. Nazungumza na kusema kwamba wote ambao unasikia kwamba ni linda ground. Linda ground, hakuna kitu ground ambao unalinda. Linda ground labda ni kulinda tumbo zao. Sidhani kama kuna ground yote ambao wanalinda, kwa sababu watu ambao wamekuwepo pale wamekuwa kwenye serikali miaka hiyo yote na hakuna kitu wamefanya. Mtu kama Oburu Odinga. Oburu Odinga mara mingi amepanda kwenye mgongo wa Raila, na kila wakati nadhani kama Oburu ameshaipigiwa kura. Oburu alikuwa nominated na Mr. Raila, na sasa kwa sababu Raila ameondoka, sasa anashindwa sasa nomination yake, nani atamnominate? Sasa inabidi kwamba sasa nao apande kwa mgongo wa Ruto ndio labda aweze kunominatiwa mara nyingine, na ndio unakuta sasa anapigania sana kile kiti cha vice president. So wale watu wako pale si kwa sababu ya masilaha ya mwananchi. Wako pale kwa sababu ya masilahi ya matumbo yao wenyewe, na they are misleading only one community. Na mimi nitawaambia leo, labda mnipende msipende, kama kuna community moja inakuwa misled is the Luo community. Niliona kuna mtu mwingine pale alikuwa anaongea pale nini wa kutoka Luo na amejifanya Mluya, anasema ya kwamba sisi Waluya ati sijui nini tuko kwenye nini, kwenye inaitwaje government? Inaitwaje hii serikali ya muungano? Patie jina la serikali ya muungano hii ya ODM na UDA inaitwaje?
Broad based.
Broad based. So kuna Mluya mwingine alisema sisi tuko kwenye broad based, watu wa mlima mkae kando. Mimi nataka kuambia, mimi ni mtafiti wa siasa. Lakini kuna kitu nitawaambia, hakuna Mluya yuko kwenye broad based. Hakuna Mluya yuko kwenye broad based. Mimi nimetembea hata sehemu ya Western yote, lakini hakuna Mluya yuko kwenye broad based. Broad based ni kati ya kabila mbili peke yake. Nilotes, Luo and Kalenjin. Hao ndio wako kwa yapi?
Kwenye nini ndio wako sasa kwenye broad based government. So watu wa Luo Nyanza, siasa ambazo zinafanywa na naitwa ni Linda Ground ni siasa za kikabila ambazo hazina mwelekeo wowote, na hizo ni siasa za kufanya watu warudi na kuwa katika ukoloni wa ukabila wa kitambo kabisa, na nataka wafanye sasa Wajaluo nao tangu kitambo ninajua kwamba Wajaluo wameishi kufuata mtu mmoja anayeitwa Ruto. Na sasa Ruto, na hapana, wameishi kufuata mtu mmoja anaitwa Raila. Raila sasa ashaondoka. So wakati huu nafikiri wako kwenye njia panda, wanapelekwa pande hii na Oburu, wanapelekwa pande hii na huyu mama anaitwa nani? Gladys Wanga, Opiyo Wandayi na huyu waziri wa fedha. So ni watu ambao wako pale wanatetea matumbo zao. Nafikiri Wajaluo kama kuna wakati ambao mtakuja kuregulate it this time, ambapo mtaenda mahali nyinyi wote mtakusanyikwa mahali, lakini kama kuna sehemu itarudi kubaki nyuma kwa kile kipindi chote cha miaka hiyo, itakuwa ni Luo Nyanza. Fungukeni macho yenu kwa sasa, mjue kwamba mnapotea na mnapotezwa. Ni vizuri kufunguka macho na mjue kwamba mahali mnapoelekea, mahali ambapo mapenzi ya Mungu yako. Maana tumeona uongozi ambao uko kwa sasa umeingiwa na dosari. Hata mbele za Mungu umeingiwa na dosari. Na sasa msiposikiza pia watumishi wa Mungu, sijui mtasikiza nani. Lakini nawaambia kwamba mapenzi ya Mungu mahali ya hapo sasa hayako sasa kwenye broad based government. Yes.
Wow. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu yako kwa Linda Mwananchi.
No. Sasa mimi nataka niambie watu jambo la kwanza. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi, kuna mchipuko wa vijana. Linda Mwananchi, labda niwaambie katika Kiswahili kisanifu, mchipuko wa vijana ambao hawataki kutawaliwa kimabavu, ambao hawataki kumislidiwa. Huo ndio umechipuka, unaitwa Linda Mwananchi. Mchipuko wa vijana ambao wanatafuta haki yao, ndio inamaanisha hiyo ndio Linda Mwananchi maana yake. Labda watu wajui maana yake, lakini nawaambia katika Kiswahili kisanifu ni mchipuko wa vijana ambao wanatafuta haki yao. Wamechoka kuwa misleaded. Umeona wamekuwa misleaded kwa muda mrefu sana. Labda wanaambiwa twende pande hii, twende pande hii. Wamekuwa kidanganywa na wazee, twende pande hii, twende pande hii, twende pande hii. Vijana wamefunguka macho. Wakasema wazee, nyinyi ni baba zetu, ndio hatukatai, lakini mmetupotosha miaka mingi. Wakati huu tumefunguka macho yetu. Sasa tunataka tutumie macho yetu vizuri. Sio inaitwa Linda Mwananchi, na ikiongozwa na Mr. Sifuna. Unajua watu, kuna wengine wanasema Mr. Sifuna, na kuna watu wanasema Mr. Sifuna yeye ni Mluya, angefanyia siasa yake Western Province. Na ni watu ambao unakuta kwamba wamejaa ukabila ndani yao. Lakini Sifuna ni Mkenya ambaye ana kikatiba anaruhusiwa kutembea mahali popote katika nchi ya Kenya, na anaruhusiwa kutoa maoni yake popote katika nchi hii ya Kenya. Na ni baadhi ya wale vijana ambao wanajiandaa, ambao watakuwa watatawala nchi ya Kenya miaka ya usoni. Yes.
Wow. Watu wajikaze, eh? Maanake uongozi uko ndani ya vijana.
Yes.
Kwa hivyo umesema kwamba Wajaluo wanatumika. Labda unaweza waambia nini?
The Luo Nyanza. Luo Nyanza, kama kuna watu ambao wamekuwa brainwashed miaka mingi, people from Luo Nyanza. Angalia manabii wa uongo Kenya hii. Wanatoka wapi? Luo Nyanza. Luo Nyanza kuna hawa watu ambao unakutaka sasa, ukitaka kujua watu wanaomba nyoka, wanaomba mashetani, wako wapi? Luo Nyanza. Manabii wale wanachipuka, wengine waongo waongo, sijui wa the mightiest, na wengine ambao wana brainwash watu wanatoka Luo Nyanza. Sehemu gani? Siaya. I think Siaya ni makao makuu ya nini ya cult katika hapa katika nchi ya Kenya. So kabila la Luo Nyanza wamekuwa brainwashed miaka mingi sana. Nakumbuka kuna wakati mmoja walikuwa wanafuata mtu anaitwa Ouko.
Na huko alipokufa, kuna siku moja waliambiwa huko hajakufa, yuko Kamkunji. Na Wajaluo wote wakaenda Kamkunji kwenda kuangalia nani huko. Na hapo ndio walimwagiliwa nini, wengine waliuawa na marisasi na wengine wakapigwa vibaya sana. Ukainuka Raila. Raila ndio he was a cult leader, lakini alikuwa na umaarufu mkubwa sana na pia alikuwa na kibali cha kupendwa kwa sababu leo alichangia sana kwa democracy kwa njia kubwa katika nchi ya Kenya. Lakini wengi hawakufuata Raila kwa sababu alikuwa na democracy. Wengi Waluo walifuata Raila kwa sababu alikuwa Mjaluo. Hawakufuata Raila kwa sababu alikuwa, walifuata Raila kwa sababu alikuwa Mjaluo. Na ndio wakasema, wengine walikuwa wanasema kwamba Raila akisema nafukuza bibi leo, mimi nafukuza. So alikuja baada ya kuwa nini, Luo nini, alikuwa anaitwa namna gani? Luo leader, pia aliweza kuwa cult leader kwa sababu kuna watu walibrainwash ambao waliabudu Raila hata walikuwa tayari kufa kwa sababu ya nani? Ya Raila. So na tumeona ni watu wamekuwa wakibrainwashiwa sana akili. Na baada ya Raila kuondoka, kuna watu ambao wamebaki pale katikati. Na wamebaki pale katikati, wanaambiwa sasa Jaluo Luo wamekuwa out of government miaka mingi, na ni wakati wao wa kuingia katika government. So kuna mtu anawadanganya na wanadanganywa na baadhi ya wanasiasa tu wachache waingie kwenye government. Lakini kama kuna kipindi ambacho Luoland itateseka ni sasa. Wafunguke macho yao mapema na wawache kupotea. The only person ambaye amebaki kuambia Luoland ukweli ni James Orengo. Only James Orengo. Na kama Waluo mtapuuza James Orengo, mtashika maneno ya mtumishi wa Mungu aliyonena siku moja. Msikize mtu anaitwa James Orengo. James Orengo amekuwa kama sauti ya Mungu kwa Wajaluo. Wafunguke macho na wasikie mtu anaitwa James Orengo. James Orengo ni sauti ya Mungu kwa Wajaluo. Sikizeni James Orengo. Mahali atakapowaongoza, nendeni mahali pale. James Orengo amekaa kwenye siasa miaka mingi. Nafikiri kwamba amewafanyia kazi wananchi kwa miaka mingi na amefuata haki kwa miaka mingi, na anawaambia sasa sauti ya Mungu Waluo waitafute kwa James Orengo.
Tunapomalizia, let us talk about leadership of the day. Uongozi wa William Samoei Ruto. Una lipi la kusema?
Uongozi wa Samoei Ruto, nilisema kwamba Samoei Ruto aliingia pale akiwa mteule wa Mungu, akiwa amemwagiliwa mafuta, lakini alipofika mahali pale, uongozi ulipoingia mikononi mwake, yale mafuta aliyamwaga chini. Uongozi ulipoingia mikononi mwake, yeye aliweza kuchukua Biblia ile aliyokuwa patiwa aongoze nayo, na akaifunika na akaiweka kando. So alipofunikia Biblia na akaiweka kando, nini kingine kilifanyika? Ni uasi, rebellion, spirit of rebellion. Spirit of rebellion ilipoingia ndani ya rais wetu Ruto, neema ya Mungu imeondoka juu yake, kibali cha Mungu kimeondoka juu yake. So now hakuna vile mtu anaweza kuongoza Mungu katika uasi. Sauli alikataliwa namna gani? Sauli alikataliwa kwa sababu ya kumwasi Mungu. Mungu akamwambia kwamba nenda uwe Amaleki na wanyama na kila kitu. Lakini alipofika mahali pale akaona wanyama wazuri, akawachukua kwa sababu ya tamaa. Na hivyo ndivyo rais wetu alivyo kwa sasa. Alipoingia katika uongozi aliona wanyama wazuri walionona na akaachana na ile sauti ya Mungu. So hivyo ndivyo uongozi wa rais uko kwa sasa.
Wacha ujumbe kwa Mheshimiwa George Natembeya.
Ujumbe wangu kwa Mheshimiwa George Natembeya, kwamba vile ambavyo amekuwa sauti ya Western, ni vizuri kwamba aweze kuunganisha watu wa Western na wapatie direction. Na natumai kwamba akiwapatia direction, Luhyaland hawatapotea tena wakati huu. Luhyaland wamekuwa wakipotoshwa na watu wawili. Luhyaland wamekuwa wakipotoshwa na Weta na ma DVD. So kama wakati huu mtaacha kumfuata ma DVD na Weta na muweze kufuata George Natembeya, nafikiri atapatia Luhyaland direction. Na si ma DVD peke yake. Wamekuwa wakipotoshwa na watu watatu.
Wetangula, Mudavadi na huyu mzee wa nini? Na huyu mzee wa mabling bling. So hao watu watatu wamekuwa kupoteza watu. Wana watu nauliza mzee wa mabling bling ni nani? Naitwa Mr. Nani? Mr. Atwoli. So hao ndio wamekuwa wakipotosha Luoland. So ni wakati huu wa Luoland mufungue macho yenu, mufuate Natembeya awapatie direction. Natembeya, Mungu ameweka Luoland, nini, Luhyaland kwa mikono yako. Give them direction wafike kwenye destiny zao. So shalom, Mungu abariki.
Wow. Alright, bila shaka mtazamaji, hakuna refu lisilokuwa na ncha. Mimi nafunga langu jamvi. Hii ni Jalang'o TV, mimi naitwa Eddie Max.
Asante.
Pastor, nataka.